Heart rate get up pretty high there. Nice. Okay, marching it out. All right, everybody, scoot back a little bit. There you go. We want to be able to see everybody. Next move. March, march. Next move. Woo! What is it? I don't know. Next move. March it out. Oh, cross country. Okay. Cross country. Switch, switches, right? Switch, switch, switch. Good. If you don't like this, just take it down low. 3, 2, march. Good. Okay, everybody, let's go. March back a little bit.
Karibuni watoto wazuri katika kipindi chetu kingine, kipindi cha kupata dondoo za afya. Na leo nimekuandalia kitu kizuri ambacho kitakuwa kikielezea kuhusu maisha majumbani na afya. Leo nimebarikiwa kuwa na daktari naitwa Dr. Alfred Bituro ambaye nitakuwa nikikuongoza katika kipindi cha afya. Katika kipindi hiki ambacho tunapitia ni kipindi ambacho tunakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa COVID-19. Hasa watoto wameshauriwa kuweza kutumia muda wao mwingi wakiwa majumbani kwa lengo tu la kuweza kuwasaidia wasiweze kupata kirahisi haya matatizo. Na kule majumbani kumekuwa na changamoto za nyingi ambazo wanapata watoto wadogo, hususan kwa wale watoto ambao wanashinda ndani, yani wakiwa ndani ya mageti. Wengi wao wanakuwa wanatumia muda mwingi sana katika kuweza kuchezea simu, yani zile smartphone, au kucheza na game, video games, na muda wao mwingi wanaweza kuwa wanatumia kwenye kuangalia video, kula vile vyakula vizuri vizuri na kulala kwa muda wao mwingi. Hali hii imeweza kuwachangia, kuna baadhi yao wanaanza sasa kuonyesha dalili za uzito kuweza kuongezeka kuliko ule uzito ambao tulikuwa tunazoea kwa wao kuweza kuwa nao. Na wengine wao wameanza kubadilika maumbo yao kwa sababu tu ya kula vizuri na kukosa muda wa mazoezi. Kwa hiyo mtoto mzuri, ninakushauri uwe una muda wa kufanya mazoezi. Na nakushauri pia kwa wale ambao mnaishi pamoja na wazazi, hebu basi washaurini waweze kuwaandalia ratiba nzuri. Sio muda wote tu unakaa sitting room, unatazama tu video, unatazama tu unacheza na game. Uwe na muda mzuri, upangilie muda wako vizuri na uwe na muda wa mazoezi. Kuna faida nzuri sana ambazo tunazipata tukiwa tunafanya mazoezi. Moja ya faida ambayo tunaweza kuipata tukiwa tunafanya mazoezi ni mazoezi yanasaidia kuboresha mzunguko wa damu. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, mtoto mzuri, damu yako inakuwa inazunguka vizuri na inaweza kuwa inakusaidia, unapata oxygen, vile vyakula ambavyo utakuwa unatumia vinasambazwa vizuri katika mwili na hatimaye unakuwa vizuri. Pia faida nyingine ambayo unaweza kuipata ukiwa unafanya mazoezi, inasaidia utendaji kazi wa mapafu, yanakuwa yanafanya kazi yake vizuri. Na mapafu ni viungo ambavyo vinachukua hewa nzuri ya oxygen na inatoa hewa chafu ya carbon dioxide. Kwa hiyo hivi viungo ukiwa unafanya mazoezi vizuri, ina maana kwamba viungo hivi vinafanya kazi yake inavyotakiwa. Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kupatia afya. Pia unapofanya mazoezi inakusaidia pia kuweza kuimarisha misuli yako pamoja na mifupa yako inakuwa imara, kwa sababu madini ya calcium yanahifadhiwa kwa wingi katika mifupa, itakupunguzia uwezekano labda ukitokea bahati mbaya umeanguka, hautaweza kuvunjika kiurahisi. Kwa hiyo mifupa yako na misuli yako itakuwa imara. Pia mazoezi haishii hapo, inakusaidia kuweza kusaidia misuli ya moyo kuweza kufanya kazi yake vizuri. Unajua moyo unaendesha kila kitu katika mwili.
Kwa hiyo moyo ukiwa unafanya kazi yake vizuri, ina maana unazungusha damu vizuri, hata damu nyingine itakuwa itafika kwenye ubongo. Kwa hiyo itakusaidia sana katika ukuaji wako. Pia mazoezi yanaweza kusaidia kuna vile vyakula unavyokula vinaweza kumeng'enywa vizuri, vinasambazwa katika mwili. Na pia zitakusaidia uweze kupata usingizi mzuri, ukilala utasinzia vizuri, hautaota vitu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ni faida nzuri ambayo tunapata tukiwa tunafanya mazoezi. Na pia mazoezi yanatusaidia kutuondolea zile hisia ambazo za huzuni. Kwa sababu unapofanya mazoezi kuna kichocheo kimoja kinaitwa endorphins. Hiki kichocheo kinachozalishwa kinakupatia hali ya kujisikia vizuri. Unakuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo utakuwa ukifanya shughuli zako vizuri kwa furaha kwa sababu tu ya kufanya mazoezi. Na pia inakusaidia kuweza ubongo wako kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kuweza kuwasikiliza wazazi wako vizuri, kumtii Mungu kwa sababu tu ubongo wako unafanya kazi yake vizuri kwa sababu tu ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuna watoto sasa wanaweza kujiuliza kwamba tunafanyaje mazoezi tukiwa katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo ukiwa katika mazingira ya nyumbani unaweza ukafanya mazoezi ya aina tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mazoezi ya mpira, unaweza ukachezea kama kuna nafasi nzuri ndani ya nyumba, unaweza ukachezea hata ndani tu, hata danadana inaweza kusaidia. Hata kama mna nafasi nzuri nje, mnaweza mkacheza mpira. Pia sehemu nyingine unaweza ukafanya michezo kama mna toroli ya kuweza kupakizana, watoto mmoja anakaa kwenye toroli, mwingine anakokotwa, au unatumia ile toroli kwa ajili ya kubebea mizigo. Unapeleka sehemu fulani, unabwaga, alafu unarudisha. Hii ni michezo ambayo itakukeep busy. Na pia unaweza ukafanya kuruka kamba. Kama una kamba nyumbani, unaweza kuwa unaruka kamba. Itakuwa inakusaidia kuweza kushirikisha mwili wako kufanya kazi. Na pia kuna michezo mingine kama kukimbia, alafu mnajificha, alafu mnatafutana, hide and seek, ni moja ya mazoezi ambayo inaweza kutumika katika mazingira ya nyumbani. Kuna nyingine kufukuzana, na pia kuna michezo mingine kama wazazi, mnaweza kuwa mnacheza na watoto katika bustani, katika carpet. Ni yote moja ya michezo ambayo inaweza kutumika katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo cha msingi tu ni nakuasa mtoto mzuri, usiache kufanya mazoezi ukiwa katika maeneo ya nyumbani. Mazoezi yatakusaidia sana katika afya yako. Mpaka siku nyingine, ni mimi Dr. Alfred Bituro. Bye bye.